Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa OMOKENYA TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile tunaendelea kushuhudia mabadiliko hata kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027 katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ningependa tu kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe tu ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa unatazama kutoka mataifa mengine pia tunashukuru, tufahamishe unatutazama kutoka taifa lipi ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Habari ya kujiuzulu kwa waziri katika serikali ya sasa ambaye ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni imeachiliwa ghafla. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia waziri huyu ni nani, nani ameachilia hiyo habari na sababu ni zipi zimechangia kujiuzulu kwake serikalini. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ninaomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa uweze kutukabidhi like katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga wowote. Ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, jumuika na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, hauna nia ya kubonyeza tena. Pia nashukuru, nasema asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wa OMOKENYA TV. Maana tunapokuweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba OMOKENYA TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda, ukimaliza kutazama isambaze kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Habari ya waziri katika serikali ya sasa kujiuzulu imeweza kuachiliwa. Nani ameiachilia hii habari? Katika mtandao wa Twitter, wa X ukipenda, mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti Caleb Amisi ameweza kusema ya kwamba kwa kuandika katika mtandao wake wa kijamii na kusema ya kwamba so Uhuru Kenyatta is forcing MM. MM stands for Musalia Mudavadi to resign from Ruto government so as to run for president, deputized by Martha Karua. This is after realizing Western is ripe and against Ruto. Well, bad news to him. Western does not want a lazy president for them. The region has now enough sons and daughters capable of revolutionary, transformative leadership. Resign? Yes, but go Mululu direct and start small-scale chicken farming. Kenya needs a renaissance. Umesikiza ujumbe ambao umeweza kuachiliwa kwamba kuna njama ya Musalia Mudavadi ya kulazimishwa kujiondoa kwa serikali ya Kenya Kwanza kupitia aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta ili kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao, washikane na Martha Karua. Lakini kwa upande mwingine amesema nitafanya uchanganuzi huo baadaye. Amekataa kwamba hata akijiuzulu hawezi kupata nafasi ya kuwania kiti cha urais kutoka eneo la magharibi mwa Kenya kwa sababu kuna wale ambao wanatosha hata kumuliko. Now, katika kanda hii nataka tuangazie, kuna jamaa mwingine katika mtandao wa Twitter, naye anaitwa, naye ameweza kunguruma kidogo, naye amesema ya kwamba anaitwa Captain Dominic Mudavadi to resign from Ruto's government and time this month. Sources say he is eyeing for president, deputized by Martha Karua. They have Uhuru Kenyatta's blessings. Sawa sawa.
Katika kanda hii nataka tuangazie. Unajua Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja. Kwa nini Musalia Mudavadi anaweza kujiondoa kwa serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza? Hilo ndio tunajiuliza ili tuchanganue kwa kina. Kwa nini? Sababu ni zipi? Point number 1. He was betrayed politically. Aliweza kusalitiwa kisiasa. Kivipi? Unajua Musalia Mudavadi ni mkuu wa mawaziri. Kuna majukumu ambayo aliweza kukabidhiwa ili kuyafanya, lakini siku hizi kulingana na ripoti ile ambayo imeachiliwa na msaidizi wake PA anaitwa Kinoti, ni kwamba majukumu yake aliweza kunyang'anywa na sasa hivi sio mkuu wa mawaziri ila tu ni jina, lakini majukumu hana. Tusikize Kinoti ambaye ni msaidizi wa Musalia Mudavadi vile alikuwa ananguruma kwa majuma mawili yaliyopita wakati alikuwa katika kituo cha redio kimoja humu nchini. Tumsikize.
Efwe kama Baluhya kuitokuwa na candidate. Any coalition that does not give us number one or number two in that coalition, we are not body. Lakini hatutaenda kwa any coalition where we are being told we are number three. Hii ya Ruto hatuko, barabara hatuko number three. Any coalition, afadhali tuhesabiwe Waluhya, tukuwe na presidential candidate, tuhesabu Waluhya ni wangapi. Musalia vitu yenye alipromisiwa zote amenyang'anywa. Alikuanga kwa presidency, alikuanga president, deputy president, prime cabinet secretary, wakang'oa, akabaki president, deputy. Musalia akawekwa chini ya Kosgei. State corporations were there, wakatoa kwa hiyo ofisi ya Musalia zikatupwa nje. Government Delivery Service where I've been a director, yote ilikuwa chini ya Musalia, ikatolewa kwa executive order number 2, ikang'olewa. Musalia ameachwa na shell inaitwa Foreign Affairs.
Kwa hivyo kumaanisha kuna majukumu ambayo hayafanyi, kumaanisha amesalitiwa kisiasa. Point number 2, kwa nini Musalia Mudavadi anaweza kujiondoa? Political pressure. Kuna seneta ambaye anatoka kaunti ile ya Kakamega anaitwa Boni Khalwale. Amekuwa akipinga serikali ambayo anayoihudumia sasa hivi, nilifanya uchanganuzi, lakini amekuwa akiuliza, ndio wakati Musalia Mudavadi na Speaker Moses Wetangula mlitia sahihi kuingia katika mrengo wa Kenya Kwanza, kuna asilimia fulani 30 ya maendeleo katika eneo la magharibi mwa Kenya, lakini hatuoni mkiuliza, hatuoni mkifuatilia, hatuoni progress yoyote ya kufuatilia maendeleo yale ambayo tuliahidiwa. Ni mimi tu nauliza, nyinyi wengine mko kwa viti mamlakani, mnakaa kutembea hapa na pale, hamuulizi. Kumaanisha political pressure ya Boni Khalwale inaweza kumlazimu ajiondoe kwa sababu ile asilimia 30 bado kuimiliki haswa katika sekta ya maendeleo. Na yeye mwenyewe alikuwa na chama kinaitwa Amani. Baadaye akavunja chama hicho cha kisiasa kikamezwa na UDA. Kwa hivyo sasa anaweza fikiria, nimemuona Boni Khalwale ameanzisha chama chake kipya, na upande ule mwingine wa Trans Nzoia gavana Natembeya naye anaendelea, kumaanisha wanaenda ku outshine Mudavadi na Moses Wetangula. Political pressure. Point number 3. Kwa nini Mudavadi anaweza jiondoa? Raila Odinga factor. Sasa hivi tuko na serikali jumuishi. Tangu Raila Odinga aingie kwa serikali, kuna vile Mudavadi vile alikuwa anatumika, sasa hivi hatumiki vile. Baada ya kuwa na serikali jumuishi, Boni Khalwale amekuwa akisimama na kusema ya kwamba maendeleo yameenda eneo la Raila Odinga, lakini eneo la magharibi mwa Kenya hakuna chochote kinaonekana. Tusikize.
I am not To lie, I'm a doctor of medicine. I want to tell President William Ruto, President, usipowachana na wale watu ambao wanakuambia maneno ambayo sio ya wananchi, wewe kibarua itakuwa ngumu. Watoto walikuwa wanaimba kwamba hawataki, hawataki, serikali ni mbaya. Your Excellency, ninakukumbusha kwamba hapa kwetu hawa watu hawana neno. Wewe ukija ututengenezee malami vile umeanza kutengeneza kule kwa Wajaluo, hawa watu watanisikiza, hawatakuwa na shida na wewe.
Na hata ukiona mara nyingi wakiwa kwa mikutano ya kisiasa, Kindiki ambaye ni naibu rais anazungumza, anamwalika Raila Odinga, Raila Odinga ndiye anamwalika kiongozi wa nchi. Sasa Mudavadi haonekani mahali. Nauliza swali kabla nitamatishe hii kanda. Je, unaunga mkono Musalia Mudavadi kujiuzulu kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Je, unaunga mkono kujiuzulu kwa Musalia Mudavadi ili kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. I'm requesting, if you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload or produce any video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who lives and have a meet in the next video. Bye bye.